Naitwa John Kijumbe, ni afisa afya manispaa Kinondoni. Kwanza napenda kutoa pongezi kwa BAKWATA kupitia jumuiya ya vijana wa Kiislamu kwa kuwa mashindano hayo ambayo wameandaa yanasaidia kufikisha ujumbe wa ugonjwa wa korona pamoja na chanjo ya korona kwa jamii. Ndugu zangu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, naomba niseme ukweli kwamba ugonjwa wa korona bado upo. Tangu ulivyotambuliwa mwaka 2019 pale China katika mji wa Wuhan, hapa Tanzania tulipata mgonjwa wa kwanza tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020, na hadi leo tunakaribia mwaka wa pili sasa tangu ugonjwa huu umeanza. Kwa hiyo bado ugonjwa upo, na mara nyingi magonjwa kama haya ambayo ni pandemic ambayo yanaenea dunia nzima, kuyamaliza kwake mojawapo ya afua ya kuyamaliza ni chanjo. Naomba tu niseme ukweli ndugu zangu Waislamu pamoja na Tanzania kwa ujumla, chanjo haijaanza leo. Nakumbuka tangu miaka nyuma tulikuwa tuna chanjo ya ndui, ile ambayo ulikuwa unachoma kwenye bega unapata maumivu na mwisho wa siku inakuachia kovu. Bado sisi Waislamu ni mashahidi, kabla ya ugonjwa huu wa corona, ukitaka kusafiri nje wakati wa corona unakwenda kuhija, ni lazima upate chanjo, na huwezi kupita kwenye kiwanja chochote cha ndege mpaka upate ile chanjo ambayo inaitwa chanjo ya homa manjano ambayo unapewa kadi ya njano. Bado mama zetu, dada zetu, wake zetu wajawazito wakienda kliniki wanapata chanjo ile ya ugonjwa wa pepopunda, kuzuia ugonjwa wa pepopunda. Stili watoto wetu tangu wanazaliwa, siku wanazaliwa mpaka anafikisha miaka 5 ni mwendo wa chanjo. Kuna chanjo ya surua, atapata chanjo ya rubela, atapata chanjo ya pepopunda, atapata chanjo ya kuzuia kupooza, yani polio, atapata chanjo ya kuzuia kuharisha ile rotavirus. Kwa kifupi tunataka kusema chanjo ndugu zangu hazijaanza leo wala hazijaanza jana wala juzi. Na bado dada zetu, watoto zetu wakifikisha kuanzia miaka 14 wanapata chanjo ile ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo nataka kusema ukweli, chanjo ni muhimu sana. Sasa Tanzania so far dozi na ni chanjo ambazo tumepokea sasa hivi ambazo zimeridhiwa na nchi yetu ni chanjo aina 5. Kuna Pfizer, kuna Moderna, kuna Sinopharm, Sinovac na Johnson Johnson ambayo inaitwa JJ. Sasa sisi kama manispaa ya Kinondoni, modality ambayo tunatumia, utaratibu ambao tunatumia kuchanja ni ule wa kwamba mtu anakwenda kwenye kituo chake moja kwa moja, kituo cha kutoa huduma za afya anachanja. Bado tuna utaratibu mwingine wa kutembea kutoka nje ya ofisi kuwafuata wananchi kule waliko, na hii ni agizo la serikali hii ambayo tunaita huduma ya kliniki tembezi au huduma ya mkoba. Tunatembea mpaka taasisi za mbalimbali kwenye misikiti. Nashukuru sana ndugu zetu Waislamu wanatupa sapoti kubwa sana. Kila misikiti ambayo tunakwenda tunapokelewa vizuri na maimamu na mashehe. Ibada ikiisha tuna wataalamu tupo tunachanja. Kwa hiyo nataka tukusema kwa kifupi kwamba haya mashindano yatatusaidia sana kufikisha ujumbe kwa jamii, na naomba tuyasikilize na tuendelee kupata ujumbe, na mwisho wa siku na imani kama alivyosema Dr. Omar kwa niaba ya mganga mkuu, tukichanja asilimia kuanzia 60 na kuendelea, kwenye sayansi ya chanjo tunatengeneza kitu kinaitwa herd immunity. Mimi nikichanja, wewe ukichanja, yule akichanja, basi hatimaye tunajikuta jamii nzima yote imekingwa dhidi ya maradhi haya ya corona. Ndio maana nchi za wenzetu ambazo wamechanja kwa asilimia kubwa, kama ukienda China, Ulaya, huko Amerika, unakuta sasa hivi hata zile huduma za kawaida kama kwenda mpirani, kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya jamii, wanakwenda kwa sababu jamii kubwa imefanyaje? Imepata chanjo, jamii kubwa imekingwa. Kwa hiyo kifupi naomba tuniseme ukweli ndugu zangu, tumunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tuchanje. Tumunge mkono mufti wetu, tuchanje. Waislamu tuchanje, na hata sio Waislamu wote ndugu zangu tuchanje. Nawashukuru sana wanahabari, nashukuru sana wote tuliohudhuria hapa. Asanteni.